Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Waziri wa Pesa, Treasury, John Mbadi na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris walilazimika kuondoka Jeevanjee Garden Nairobi baada ya kukimbizwa na kupigiwa kelele na wananchi ambao hawakuwa na furaha na jinsi ambavyo serikali hii inaongoza wananchi, jinsi ambavyo serikali hii imepanga kuleta ushuru. Sasa ni kipi ambacho kilikuwa kimepeleka Waziri Mbadi na Mama Esther Passaris upande wa Jeevanjee Nairobi? Mnaelewa Jeevanjee ni mahala ambapo kuna bunge la mwananchi, mahala ambapo wananchi wanaenda wanatoa opinion jinsi ambavyo mambo yanaendelea kufanyika katika taifa letu la Kenya. Sasa mnaelewa taifa letu la Kenya tunaelekea mwezi wa sita, kipindi ambapo bajeti husomwa bungeni na bajeti ishaundwa, na kusema ukweli bajeti ya 2026 ni mbaya zaidi. Sasa serikali hii imegundua kwamba bajeti hii wananchi wameikataa, imezungumziwa mitandaoni. Sasa Waziri Mbadi na Esther Passaris walienda Jeevanjee kufanya kitu ambacho kinaitwa public participation, kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na bajeti ya 2026-2027, vile vile kupata maswali na kupea wananchi majibu kuhusiana na hii bajeti ya 2026-2027. Sasa wacha nikwambie, maelezo ya John Mbadi hayakuweza kupendeza wananchi, kilichosababisha wakawakimbiza. Kindly subscribe, like video. Ukifanya hivyo automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Karibu. Nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa Mbadi, kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuzikusanya kutoka kwa ground upande wa Jeevanjee, kulingana na yeye alikuwa anataka wale wanabunge ambao wanakuwa katika bunge la Jeevanjee waendeleze injili kwamba wananchi wakubali finance bill ya 2026 2027 because they had invited some Kenyans to Jeevanjee. Wakataka kwamba sasa waeleze kwamba finance bill ya 2026 ni nzuri, na wakitoka pale waende waambie wananchi kwamba finance bill inafanya nini, inatakia Kenya mazuri. Lakini ukiweza kuangalia kwa ile finance bill, mtazamaji wangu, kama simu ambazo tunaenda kuuziwa kuanzia ama simu ambazo zinauzwa kwenye maduka kuanzia mwezi wa saba, kwa sababu bajeti ile itatiwa sahihi kabla ya tarehe 30 ama kabla ya mwisho wa mwezi wa sita, kumaanisha sheria mpya zitaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Julai. Sasa kuanzia Julai simu hizi zitapanda bei, kipindi ambapo Waziri Mbadi anaulizwa mambo kama haya, anapeana majibu ambayo hayaridhishi wananchi. Cha kushangaza kwa ile bajeti, mtazamaji wangu, wameleta ushuru mpya, wameleta ushuru mkubwa ambao utaenda kukandamiza mwananchi, ambao utaenda kufinya mwananchi, ambao utaenda kufanya maisha kupanda zaidi. Lakini cha kushangaza, ukiangalia kwa hii serikali wanazidi kutuongezea ushuru, wanazidi kutupandishia bei za bidhaa, lakini kwa hii serikali corruption haishi, kitu ambacho kilisababisha mpaka mwananchi akamuuliza hivi, Mbadi, unataka kuwa rais kuanzia 2032 kwenda mbele iwapo utachaguliwa, why can't you legalize corruption basi? Kwa sababu corruption pesa zinapotea kutoka kwa serikali. Eh? Pili, mwananchi akauliza Mbadi, because mnaandaa bajeti na baya zaidi kwa hii serikali mna misuse pesa, mnaandaa bajeti, mnadanganya wananchi kwamba mtatumia kufanya nini? Kufanya kazi, lakini part of that budget inaenda State House. Kwani State House ndio maendeleo ya mwananchi yanapatikana? Kwani State House pesa ambazo zinaenda allocation ya State House, wananchi wanataka kuona maendeleo pale, au wananchi wanataka barabara mashinani ziweze kuundwa, wanataka miundombinu ziweze kuundwa? Lakini majibu ya Mbadi anasema kwamba State House pesa ambayo inapokea ni kidogo.
That is why sometimes you tell me, Mbadi, why don't you reduce expenditure? Hakuna mahali, hata ukiuliza watu hapa, ni wapi tukate? The only thing they will tell you, kata budget ya State House. Sasa State House peke yake ita finance vitu zote Kenya mzima. Hata ukiangalia hiyo budget ya State House ni kidogo, hata tukikata yote, tuseme tunafunga State House. Hatutaki tena tukue na State House. Tukifunga hata hiyo budget haitatosha kugharamia elimu ya watoto wetu. Hakuna, we have very limited leg room, headroom at all, at all in this budget.
Itakuwaje eti kwamba State House inapokea pesa kidogo kipindi ambapo hata wewe mwenyewe unajua State House imekuwa ikiomba addition ya allocation kila wakati? Ndizo hizi wanatumia kuhonga wananchi. Nasikia wananchi 10,000 wamepelekwa State House, wamepewa pesa. Nasikia wananchi wametolewa Kiambu wamepelekwa State House, wamepewa pesa. Nasikia wananchi wametolewa Kisii wamepelekwa State House, wanapewa pesa. Sasa maelezo ya Mbadi hayakuweza kuridhisha wananchi. Wananchi waliona kwamba Mbadi anatetea serikali kwa sababu yupo kwa hiyo serikali. Wananchi wamegundua kwamba serikali hii imegundua wananchi wamekasirika. Now they want to engage the common mwananchi. In that finance bill ya 2026-2027 iko na mambo mabaya kwa common mwananchi. Ushuru, angalia kama haya mambo ya mashamba. Let me tell you. Imagine, cha kushangaza ni kile tutaenda kulipa kitu ambacho kinaitwa ushuru wa mashamba. Ushuru wa mashamba, hicho kitu kimekasirisha wananchi vibaya sana. Yaani eti mwananchi venye ameketi unatakikana kulipa ushuru wa mashamba. But mambo kama hayo hawatazungumzia kwa sababu wanajua kwamba wakizungumzia mambo kama hayo wananchi watawageuka, wananchi watakuwa mambo mbaya, wananchi watawakasirikia. Hasa kitu ambacho wanakifanya ni kwenda kuwadanganya wananchi, oh, hatutozi ushuru mashamba. Ukiangalia kama M-Pesa, KRA itaingia ndani, transaction watakuwa wanaona jinsi ambavyo unafanya, unalipa tax, tena wanaingia kwa M-Pesa yako unalipa tax.
Transaction fee ukituma pesa kutoka M-Pesa zitaenda kuongezeka. Sasa mambo kama haya ndiyo yamekasirisha wananchi. Walipoona kwamba maelezo ambayo Mbadi anawapea si mazuri, walimfukuza kutoka Jeevanjee. Ukitaka kujua kwamba hasira ya wananchi imepanda, mtazamaji wangu, ndio maana waliweza kufukuza Mbadi kutoka Jeevanjee. Ladies and gentlemen, imagine serikali inagundua kwamba inawafinya wananchi, but they want to sell propaganda kwamba oh, this finance bill means good to Kenyans. Lakini ukiangalia kipindi ambapo tunatozwa ushuru, ushuru ule unaambulia mifukoni mwa viongozi. What is your take?